Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Umetukumbuka watu wa Tunduma na Nakonde. Umetukumbuka Baba. Umetuletea mana iliyoshuka kutoka mbinguni. Ni neno lako la uzima ambalo Mungu umemtoa mtumishi wako Askofu Mkuu Brown Mwakipesile kutoka Dodoma. Yuko hapa tangu jana. Amenena siri zako, tumebarikiwa. Na leo ni siku ya pili ananena katika mkutano huu. Wako watumishi wako, wachungaji na washirika, waamini wote na wasioamini wote wamekuja kwenye mkutano wasikilize neno lako. Mtumie Mungu kama upendavyo, katika jina lake Yesu aliye hai nashukuru. Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu wakati baba yetu askofu mkuu anasimama. Karibu baba yetu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tunashukuru sana.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah tena. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Warumi. Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama manake zawadi au kipawa. Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 7, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu, naye kuangamia kwao wanadamu wasiomcha. Mstari wa 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, natazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika imani, katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele zake. Baba Mungu mtakatifu, ili neno lako mchana wa leo na inaendelea usiku, ninaomba basi ujidhihirishe kwa ajili ya watu hawa. Tuna shauku kuona utukufu wako, na kwa jina la Yesu Kristo nazipinga nguvu zote za ibilisi, mamlaka za pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, majeshi ya uharibifu, huna nafasi, na kuseta kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nafungulia mbingu, uwezo Mungu ushuke juu ya kila aitwaye mtu ambaye umemkusanya mwenyewe katika viwanja hivi, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Sema tena kwa nguvu amen. Sema tena kwa nguvu, mpige makofi Bwana Yesu, amen. Hakuna mahali pa muhimu pa kuwepo au mahali panapofaa kuwepo kama hapa ulipojiona leo. Hapa ndipo hasa panafaa kuwepo, kukusanyika kama hivi ulivyokusanyika. Mikutano mingine haina faida, ina faida ya muda tu, alafu baadaye haipo. Lakini hapa ni mkutano unaodumu hata milele, kwa sababu mbinguni unapigwa picha, ni nani alikuwepo pale na alisikia nini na alipokea nini, na ni nani alikuwepo alirudi alivyo. Haleluya! Biblia inasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote alafu akapata hasara ya nafsi yake? Yaani Ulimwengu wote akaupata, alafu akapata hasara ya nafsi yake. Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Atoe nini? Je, kuna kitu cha mbadala badala ya nafsi yake kinaweza kutolewa na mtu alafu nafsi yake ikawa salama? Hili ni swali muhimu Yesu aliwauliza makutano. Aliwauliza, je, itamfaidia nini mtu apate kila kitu, apate mang'ombe yaliyopo, apate mapesa yaliyopo duniani yote, apate wake wote, wanawake, kama vile Suleiman alipata wake 1000, lakini mwisho akasema ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Yaani kujilisha upepo manake hakuna chochote, kwa sababu hata ungeujaza upepo tumboni bado hutashiba. Lakini mwisho Suleiman anasema, je, kuna kitu gani duniani cha faida? Yote ni ubatili tu, ni kama kujilisha upepo, ambapo mtu angesema nile upepo leo, wala asingeshiba, angewaambia sijashiba. Sasa Suleiman hakushiba dunia, japo alijaribu kukusanya vyote, kama vile ambavyo unatamani chochote kilichotamanika, Suleiman alikichukua ikawa chake, lakini bado hakutosheka. Mwisho vyote vikaonekana bure. Alipofikiri juu ya nafsi yake kwamba hivi nafsi hii siku nitakapotoka duniani nitaenda wapi? Na je, kuna nini huko mbele? Kuna fahari kama hii na uko salama au itakuwaje? Na mwisho akasema ni ubatili mtupu duniani. Wakati wewe unafikiri kwamba ningepata kile na kile, lakini walikuweko waliotangulia walipata vyote, lakini mwisho akamalizia kwamba kumbe ni bure, afadhali kumpata Mungu aliyekuumba. Haleluya! Na ndio maana tunahubiri habari njema ya kwamba Biblia inasema dunia ya sasa na nchi ya sasa imewekwa akiba kwa moto. Hebu itazame mbingu, unaweza kuona ilivyo. Hebu tazama ardhi unaposimama. Biblia inasema vyote vimewekwa akiba kwa moto, vinalindwa na neno hili linalohubiriwa. Hapo ndipo uone umuhimu wa neno hili na uthamani wake, kwamba injili ikiacha kuhubiriwa, hapo ndipo mwisho wa kila kitu. Unatembea kwa sababu ya neno la Mungu, unalima na kuvuna kwa sababu ya neno la Mungu, unaamka na kulala kwa sababu ya neno la Mungu, unasoma kwa sababu ya neno la Mungu, unaishi, unatawala, unatawaliwa kwa sababu ya neno la Mungu, unasafiri, unaishi, unapumua kwa sababu ya neno la Mungu. Kama halingekuwepo usingekuwepo, wala usingekuwa salama. Lakini kwa neno hili linalohubiriwa, ni kwa sababu upo, linamkamata shetani asikuteketeze. Maana ungemwona shetani hapa, ungeona hasira yake na jinsi alivyokunja uso kwa uchungu na wivu mkali juu yako, ungesema afadhali niende kwa Mungu, maana anasagana hasira ya uchungu kwa kuwa amekataliwa milele. Na ndio maana sasa anatafuta wapambe wa kumunga mkono, kwa sababu Mungu amemtengenezea ziwa la moto ili akaogelee humo milele na milele, huku akiteswa kwa mateso ya kutisha, na yeye akijua kabisa kwamba mimi lazima niende jehanamu, sina njia wala sina kukwepa, wala sina wa kunisaidia. Mungu amenikataa, na hivyo ni afadhali niende na watu. Na ndio maana atakuzuia kuokoka, kwa sababu anataka mtu akwenda naye, na kabla hujaenda naye anataka kuendeshe, akutese. Yesu alisema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Haleluya! Kwa hiyo unaishi ujue yuko shetani anakuvizia, wakati unatembea anakufuatilia nyuma, anasema saa ngapi Mungu ataniruhusu nimmalize huyu? Saa ngapi nitamteketeza? Usije ukafikiri unapoishi bila Yesu uko salama. Mkono wa Mungu upo na kulinda. Mungu akiondoa tu, Ibilisi tayari. Na ndio maana wakati mwingine umeona mifano, walikuwa kwa watu ambao hawajali habari za Mungu. So utaniambia nini kuhusu Mungu? Eti Mungu, Mungu, Mungu yuko wapi? Unaniambia nini kuhusu Mungu? Kumbe hajui. Kumbe Mungu ndiye pumzi yake. Maana mtu alipoumbwa Mungu akampulizia pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Ndio maana unatembea kwa sababu ya pumzi ya Mungu. Unaishi kwa sababu ya pumzi ya Mungu. Unatembea, unasoma, unatajirika kwa sababu ya pumzi ya Mungu. Akikamata utakuwa kimya, utaonekana. Na Mungu akitazama duniani anaona dunia yote wamepotea. Na hivyo anasema wote hawa mshahara wao ni mauti tu, ni kutupwa jehanamu, ni kuuawa. Huo ndio mshahara wa mtenda dhambi yeyote, mlevi yoyote, mzinzi yoyote, kahaba yoyote, mwizi yoyote, jambazi, mlevi na kahaba, muuaji, mkorofi, mpiga mke, mpiga mume, wote hawa mshahara wao ni mauti. Ni mauti ya milele, sio mauti ya kufa. Kama vile mtu mmoja alisema afadhali kufa kuisha kuliko kuishi duniani, mateso ni mengi. Kwa sababu alifikiri kwamba akianguka alafu akafa, watu wakakusanyika kumzika, basi itakuwa mwisho. Hakujua. Kwa nini? Kwa sababu hasomi neno la Mungu, isipokuwa anasoma mambo mengine, lakini habari za Mungu hana habari. Na kwa namna hiyo mwanadamu amekuwa gizani, anatembea kama yuko kwenye nuru, lakini anatembea katika giza. Giza ni ulimwengu, hujui kilichomo ndani ya ulimwengu. Ulimwengu umejaa kila kitu cha hatari. Ungejua usingeupenda ulimwengu, ungesema afadhali kuondoka ulimwenguni. Mtu mwingine anasema ulimwenguni kuna raha, hajui kwamba ulimwenguni kuna kila kilicho kiovu, maana dunia yote imejazwa na yule mwovu, yani shetani. Wameweka kila kitu cha kwake mtego ndani ya vitu vyote unavyofikiri ni vyema, vyote vimechafuka, vyote vimeharibika, vyote vina sumu ya shetani. Na ndio maana ukienda pupa utakwama, vitakukwamisha. Mwingine anasema fedha ni nzuri, lakini nataka kuambia shetani ameweka kwenye fedha sumu mle ndani. Ndio maana mwingine akipata fedha anakuwa kama mwehu, anajivuna, anafanya chochote. Kwa nini? Ameshakamatwa na ile sumu iliyowekwa. Mwingine kwa ajili ya kupata fedha zinamvuta fedha kiasi ambacho anaweza kuwa mtu akamwaga damu. Kwa nini? Anavutwa na ile nguvu iliyomo ndani aliyeweka shetani ndani, ili apate kupoteza maisha ya watu. Ndio maana swali Yesu aliuliza, itakufaidia nini ukiupata dunia yote, ewe mwanamke, wewe kijana, ukipata dunia yote, wanawake wote, chochote unachotaka ukapata, alafu nafsi yako ikapotea milele jehanamu, itakufaidia nini? Vitu vyote ni vya muda, vinapita wala havidumu. Walikuweko waliovitafuta wakaviacha, na hata leo Na watu wengine waliovikusanya hawapo, wameondoka na kidogo tu. Kwa nini? Hasi vya muda tu, wala si havidumu. Ukienda huko mbinguni haviko huko, kuna vitu vingine, ni maisha mengine, lakini duniani vinafaa kwa muda. Lakini ili uweze kuviendesha lazima uwe naitwa na mtu aitwaye Yesu. Peke yake ana uwezo wa kuvitawala. Ukimpata Yesu utatawala utajiri. Ukimpata Yesu utatawala akili yako. Ukimpata Yesu utatawala maisha yako na matashi. Utaenda pupa kwa sababu una Yesu. Yesu ana control. Yeye ndiye mwenye amri juu ya dunia yote. Dunia yote imeshikamana katika yeye, lakini kwa muda ameiacha kwa shetani, kwa sababu Ibilisi alimnyang'anya Adamu kwa muda. Lakini Yesu alikuja kuonyesha kwamba pamoja na shetani alimnyang'anya Adamu, lakini yeyote atakayeniamini mimi ni Adamu wa pili, naleta uzima na uwezo, ili wale watakaoniamini wakitembea duniani wawe na uwezo wa kuiendesha dunia, dunia isiwaendeshe. Lakini wewe unaendeshwa na dunia. Lakini kumbe Mungu amemtuma Yesu akupe uwezo, uwe na amri ya kuiendesha dunia, uweze kuitumia dunia kwa faida yako, sio dunia ikutumie wewe. Na sasa inakutumia kwa sababu gani? Huna uwezo, huna nguvu, huna Yesu anayeongoza dunia. Sema amen. Biblia inasema kwamba dunia imewekwa akiba kwa moto, inalindwa. Anasema kwa hiyo wowote unaotaka kuepuka dunia hiyo wafanye bidii kupatana na Yesu. Ufanye bidii kwamba Yesu tupatane. Ndio maana Yesu alikuja duniani kwa sababu gani? Watu wapatane na Yesu duniani. Maana duniani ni mahali pa kupatana na Yesu, lakini mbinguni ni mahali pa watu waliopatana na Yesu tayari. Huwezi kwenda kupatana na Yesu mbinguni. Mbinguni ni mahali pa kushangilia, kwa sababu duniani ulipatana na Yesu. Mwandishi wa Ibrania 9:27 na 8 anasema kama vile watu wamewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Umewekewa kufa mara moja, baada ya kifo hakuna wokovu tena. Wala usije ukadanganywa kwamba mimi nitakapokufa watakuja kuomba kwenye kaburi, alafu watanihamisha nitoke mahali kwenda mahali fulani. Hizo ni propaganda. Yesu alizungumza aitwaye Kristo, alisema wazi, alitoa mfano wa tajiri na Lazaro. Alisema wote waliishi duniani. Lazaro aliishi, tajiri aliishi, na yule tajiri alijifurahisha kwa vitu vya anasa. Chochote alichotaka alikipata, chochote hakunyimwa chochote. Alivaa kwa fahari kama mfalme, nguo za hariri zinazoteleza. Alikula kwa anasa, chochote alichotaka alikula. Lakini alikuwepo mtu mwingine alimcha Mungu, anaitwa Lazaro. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa mgonjwa, ana vidonda. Kwa huyu Lazaro alijua kabisa huyu mtu ni tajiri, kwa niende kwake nitakuwa nakula nyumbani kwake labda. Alipofika akakuta amekataliwa. Akamwambia, basi naomba mheshimiwa, nikuwe nakaa hapo unapokula, kinachodondoka niwe nakipata na kiokota na kula. Akamruhusu. Kwa Lazaro kila siku alikuwa anakaa chini ya meza ya yule tajiri, lakini huko anamcha Mungu. Sio kama yule maskini mmoja alisema, ukiwa maskini utaenda mbinguni. Hakuna, lazima upatane na Yesu. Hata ukiwa maskini, ukiwa tajiri, bila Yesu umepotea. Jioni leo tunahubiri habari za Yesu aitwaye Kristo. Yeye anatafuta mwanaume, mwanamke, mvulana, msichana mwenye kiu, ambaye ameshagundua kwamba kumbe dunia inapita, maana fahari yake inaonekana inachakaa. Ukitazama miaka tele iliyopita, dunia ilikuwa kijani. Ungetazama majani mazuri waridi, hata ungesema hii dunia ni pahali pa kukaa.
Lakini leo imejaa mavumbi. Je, si hapo umeketi ni mavumbi matupu? Lakini Mungu aliumba njema, ilijaa kijani popote na chemchemi za maji ardhini. Kwa hiyo mbegu zopo ziliota, ungetembea ungekuta kijani kibichi kizuri, ungekuta maua yamejaa, alafu ungesikia harufu nzuri ya kupendeza. Maana uumbaji wa Mungu ni mkamilifu, lakini mwanadamu alishindwa kutunza utii, kama vile wengi leo hawatii. Mungu akiwaita kijana okoka, anapiga chenga, binti geuka, anasema nigeuka mimi binti, maisha ya nani atafanya atafaida, labda mzee nikizeka nitamgeukia Yesu. Yaani Yesu anataka watu waliozeka. Kumbe Yesu anataka watu fresh, vijana wenye nguvu, ili wapate alawatumie, waende huko na huko, waujenge ufalme wa Mungu. Sema amen. Kwa dunia ilikuwa njema ya kupendeza, lakini dhambi, mwanadamu aliposhindwa, alipokataa kutii maagizo ya Mungu, dhambi ikaingia duniani, dunia ikapigwa kwa rana. Ndio maana leo kuna magonjwa, ndio maana leo kuna vilio. Ukitembea nyumba hizi zinaonekana kama salama, zimeficha mambo, lakini tembea mtaa, piga hodi, utakuta mtu mwingine analia, anataka kukata roho. Ukimuuliza kwani hujaenda hospitali, anasema kila hospitali nimepita. Mwisho amesema rudi nyumbani tu, ukangoje chochote kitatokea. Unapita unaenda nyumba nyingine, unakuta mtu anaoza. Siku moja niliingia kwenye nyumba moja, nikasikia naingia ndani kusikia harufu. Mwisho nikasema mbona harufu hapa ya uozo wa nyama iliyooza? Wakasema hapana, yuko mtu hapa anaendelea kuoza, amelala siku nyingi kitandani, kwa hainuki hageuki, hapa pote nyuma pameoza. Lakini alipokuwa ana afya alijistarehesha vya kutosha, alifanya kila alichotaka kufanya. Lakini baadaye ghafla, bila kutazamia, akakuta anaumwa. Ndipo alipolazwa kitandani hapo, ametibiwa kwa kutibu kwa kadri yote, kwa namna yote ile, lakini hakuna kilichomsaidia. Kwa nini? Dunia imejaa dhiki, dunia imechoka, imechakaa, inatafuta ikunjwe, itupwe motoni, ili Bwana Mungu afanye mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake, nchi ambayo hakuna magonjwa, nchi ambayo hakuna vilio, nchi ambayo hakuna huzuni, nchi ambayo inapendeza, nchi ya fahari aliyoiumba Mungu mtakatifu. Leo Yesu anahubiriwa. Vipi unaposikia, unasikiaje moyoni? Pengine utasikia vizuri, lakini mwingine utashangaa anachukia, alafu analani. Lakini sikia jioni leo iko habari njema. Yesu anakutafuta. Anakutafuta Yesu wewe mwenyewe. Wewe unasema sina haja na Yesu, Yesu anakutafuta. Huna haja kwa sababu hujui kitakachotokea kesho. Lakini Yesu anajua Ibilisi amekutegea, wala utavuka pengine mwaka huu. Ndiyo maana injili imeletwa hadharani ili kwamba usikie ujiokoe. Maana Mungu amejaa huruma, ana uchungu juu ya maisha yako. Anasema laiti ungejua, ungemtafuta angejidhihirisha, ungemwita angeitika, ungemwita angesema mimi hapa. Angekupa uwezo wa kutoka dhambini, angekupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Mtu mmoja alisema mimi namtaka Yesu, lakini nitampataje? Mbona madhambi mengi mhubiri, je, nitashindaje? Nikamwambia kwa kweli huwezi kuyashinda madhambi, maana ni mengi yametapakaa, yanawakumba wote, yamejaa kila kona. Huwezi, ulichosema ni kweli, huwezi. Huwezi kwa sababu ni mwanadamu, ulishashindwa tayari. Lakini yuko mmoja aliyeweza, anaitwa Yesu Kristo. Sema amen. Huyo ukimkubali, ukiingia, ukimwita, ukimwambia niko hapa, utakuta atakujia, atanyosha mkono, anasema njoo, umesumbuka vya kutosha, umeteswa vya kutosha, nami niko na kungoja uje, maana mimi situmii mabavu. Na mshauri mtu ashaurike, Mwenye akili ajue aokoe maisha yake, kwa sababu huko mnakokwenda kunatisha, hakuna atakayemhurumia mtu. Leo ni wakati wa huruma, sasa ni wakati wa wokovu, sasa ni wakati wa kupatana na Mungu wako, sasa ni wakati wa kutengeneza maisha yako, sasa ni wakati wa kumrudia, maana iko siku Mungu atafunga mlango, atasema sasa wokovu basi, funga mlango, hakuna tena kupokelewa mtu anayetubu, maana wamevumiliwa kwa kutosha, kipimo sasa kimejaa. Ndipo Mungu atakapogeuka, wema wake utageuka kwa hasira. Na maandiko yanasema nani atakayesimama mbele ya hasira yake Mungu? Yule aliyekuumba, maana dunia itakusanywa. Hakuna atakayeteleza akakimbia akapona, hakuna. Ndio maana tunahubiri Injili, kwa sababu tunajua kinachokuja mbele yako na wala hutaweza kukistahimili. Lakini leo ni wakati wa kuja kwake Yesu, maana anapatikana. Ni wakati wa kumwita, maana anaitika, anaitwa Yesu. Amejaa huruma, yuko katika viwanja hivi. Wakati neno hili linahubiriwa, yuko Yesu. Anangojea utamwache, anangojea unaelewaje, anangojea je, au unang'ang'ania ulionayo. Lakini ukisema niko hapa, yuko hapo hapo ulipo. Tumeshuhudia jinsi anavyotenda Yesu leo. Kila ndako kwenda tunaona uwezo wa Yesu. Yesu akakusanya watu, watu wanasema kumbe hatukujua. Wakati ni kumbe ni wakati wa wokovu kwa watu wanamfuata Yesu leo, wakubwa kwa wadogo, wenye uwezo wasio na uwezo, matajiri kwa maskini, wenye uwezo wasio na uwezo, masomi wasiosoma, matajiri wasio matajiri, wote wanajua kumbe bila Yesu si salama dunia. Dunia imefikia mwisho. Yesu alisema siku zile watu watakutwa ghafla. Maandiko yanasema kufumba na kufumbua. Wakati watu wanauza, wakati watu wanalima, wako shambani, wakati watu wanasafiri, wako kwenye basi, wakati watu wanakaa wangoje chakula, wakati watu wanavaa wapate kusafiri, wakati wanakaingia darasani wapate kusoma, ghafla Yesu atashuka. Ghafla historia ya mwanadamu itafungwa, hapo hakuna. Ndipo mtu atagundua ndani kwamba naona kitu fulani kimetokea, kama vile nimeachwa na kitu. Atatazama huku na huku, ataona wale walio sawa na yeye wapo. Atasema mnajisikiaje? Hata mimi najisikia, si kuna kitu gani? Kumbe Yesu amekuja. Wale walikuwa tayari wameondoka, wametoka. Maana Biblia inasema kwamba kufumba na kufumbua ni kama vile kugonga pa, hawapo. Dunia nzima yote wamechomoka wale waliokuwa wameokoka. Huko kunaitwa kunyakuliwa kwa watakatifu, waliojitenga na dhambi, waliosikia Injili wakakubali kutubu, waliosema huyu Mungu anayesema hatukujua, wakamkimbilia na kumkumbatia. Hao watachomoka, mimi nitakuwa mmoja wapo. Sijui wewe, sijui wewe, lakini ushuhuda uko ndani ya moyo wako. Maana kama yako madhambi hutaondoka. Ile mdhambi ni mzigo, ni mzigo wa kukuzuia kwenda mbinguni, ni mzigo ulio mzito. Kama Mungu angekufunulia ile dhambi iliyoko ndani yako, ungekuta ni zigo zito kiasi ambacho unatembea na kupepesuka, unatafuta msaada, lakini katika kawaida ya macho au unatembea vizuri tu, lakini katika kweli za kiroho una zigo zito litakalokuzuia kuondoka. Hapo ndipo utashangaa umebaki duniani. Utakuwa pale darasani pengine unafundisha, ghafla unakuta wanafunzi watatu hawapo. Unasema, John, where is John? You people, where is John? But we don't know. Yuko wapi John? Na Maria hayupo. Kuna nini? Wameenda wapi? Hatujui. Lakini ghafla unakuta kitu cha tofauti. Ghafla kila mmoja Watu wako kwenye basi wanaendesha, kumbe dereva alikuwa ameokoka. Ghafla mkuta basi hilo linaenda korongoni, wanamtazama dereva hayupo. Kumbe dereva hayupo, ameenda wapi? Hatujui. Gari hilo naenda mpaka korongoni, kurr. Watu wanakufa kadhaa. Haleluya. Halafu ghafla watoto uliowazaa, mama mmoja alibeba mtoto wake, atemsha amnyonyesha, nakuta mbeleko imekuwa nyepesi, hayupo. Mwingine amelala, wanamka, sijui nchi gani huko, anamka asubuhi anakuta watoto wote wasiojua mabaya wala mema hawapo. Watoto wameenda wapi? Wameibiwa. Kumbe wametoweka, maana mtoto hana dhambi. Labda umfundishe uchawi kama unaofundisha uchawi. Ewe mchawi, acha mzinzi, acha uzinzi wako. Mlevi, geuka mche Yesu. Yesu anakuita, maana wewe hujajiuliza tu, kwa nini hao wanapiga kelele? Kwa nini wanapiga kelele? Huyu mwingine akatoka eti sijui huko Dodoma sijui, na hao wamekusanyika hapa, watu wana shida gani? Hujajiuliza kwa nini waweke, wanataka nini? Wana shida gani? Huruma ya Mungu iko ndani ya mioyo yetu, na ile huruma ya Mungu ni upendo wa Mungu unaosagana. Na Biblia inasema upendo wa Mungu unatubidisha kutimiza agizo la Mungu. Maana Mungu anasema hukumu inakuja, waonyeni wanawake kwa wanaume, wavulana kwa wasichana, wajiokoe kabla ya hukumu inakuja. Maana hakuna atakayepona. Uzuri wako utageuka kuwa machukizo, fahari yako itaonekana takataka. Utajiuliza, mfano ni kama vile mgonjwa. We angalia kama mtu alikuwa mzuri sana, anakokota watu, alafu ghafla kaungua. Unaona uzuri wote unaharibika, anachakaa. Hiyo ni ishara kukuonyesha unakokwenda si salama, maana huna wokovu, na wokovu ndio salama yako tu. Hata ungeishi duniani lakini umeokoka, una uhakika kwenda mbinguni, una hakika kwenda kwenye starehe ya milele. Lakini bila wokovu umetengenezewa jehanamu pamoja na Ibilisi. Jehanamu ile sio mwisho, sio mwingine anasema lakini nikitupwa jehanamu si nitaungua alafu nitaisha. Ile jehanamu sio kama moto huu. Ile kazi yake ni kutesa mtu, maumivu yake yanatisha kuliko moto wa kawaida. Lakini hakuna kufa, miaka nenda rudi, ukiungua pamoja na shetani. Hii ndio inatusukuma tuhubiri kwa sababu ya huruma ya Mungu, maana Mungu hataki uangamie. Kwani unakataa wokovu mwanamke? Kwani unakataa wokovu kijana? Unadanganya dunia inayoisha. Leo sikia habari za Yesu. Yesu anakuita uje akusamehe, uje ujiponye nafsi yako, upate fahari ya Mungu akupe heshima. Aliokoka ameheshimiwa mbinguni na duniani. Malaika wanashangilia anapookolewa. Unapotembea duniani unakuwa fahari ya Mungu. Wanadamu wanapotazama, tazama ameokoka. Ameokoka ndio, ni mtu wa Mungu yule. Ndio. Wewe kwako huwezi kuona mapombe, wala utamsikia anapigiwa mirusi, wala utaona anavamia nyumba ya mtu itafanya ukahaba au aibe. Ni mtu wa Mungu, amejitenga na dunia, anamgoja Yesu Kristo aje. Maandiko yanasema ya kwamba watu wamewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Na kama vile walikuwa kufa, anasema akimngojea, na hao wakimngojea kwa wokovu. Yaani mtu ameokoka anamgoja Yesu katika wokovu. Huyo ndiye Yesu anakuja kumchukua. Atatoweka, mmoja wapo nitakuwa mimi na wewe ukiokoka. Yesu atatuchomoa. Ile nguvu ya kulichomoa hauwezi hata ukaivamia. Hata ingetokea hata bahati nzuri uone naanza kuondoka kwenda, alafu kasema ngoja nidake miguu, utashangaa miguu imekaa hapo hapo ardhini. Huna uwezo, maana huna haki na ile nguvu ya kibingu. Leo ni siku ya wokovu. Leo ni siku ya kupatana Mungu wako. Leo ni siku ya kumgeukia Mungu. Leo ni siku ya kumkubali Yesu. Leo ni siku ya kutubu dhambi zako. Acha kujidanganya na kujidanganya mwili huu.
Eti mwili mzuri unaoza, huo ni takataka. Zuri kwa kijana, sasa ni mzee. Unakwenda wapi? Mwili unakataa, unasema maisha yangu yametosha kuishi duniani. Lakini je, ukianguka ukifa unaenda wapi? Ujue unaenda moja kwa moja alikotayarishia shetani. Lakini ukifa katika Kristo utashangaa unapoondoka, wanapokusanya mwili wako utie kaburini, wewe hupo siku nyingi, umeenda mbinguni. Palipokata roho tu umefyatuka chap kama mtu anayevua joho, alafu mwili unabaki pale, tunaanza kulihangaikia sisi. Leta hela ya sanduku, leta hela ya sanda, chakula cha wafiwa, sijui nini nini. Lakini wewe umeshafika mbinguni, kama uliokoka, unakuta Yesu amesimama mlangoni, anakungoja, anasema karibu wewe uliyebarikiwa, kwa sababu uliposikia injili kule Tunduma ulinikubali ukaungama dhambi zako. Ingia katika raha ya Bwana wako. Pale utasikia malaika wale waimbaji wanapiga vinanda da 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 da. Alafu malaika wanaanguka mbele ya Yesu, wanamsujudia, wanasema ona kazi ya Yesu aliyomaliza msalabani. Alimshinda shetani kabisa na kusababisha wokovu wa milele. Sema amen. Yule kijana aliyesema kwamba mimi nitashindaje dhambi, nikamwambia ndio uwezi, lakini ukimkubali Yesu. Ndio maana alikuja Yesu, kwa sababu aliona wengi wanafurukuta, hawataki dhambi, lakini dhambi imeganda. Walisema sitaki kuiba, sitaki kuwa mlevi, lakini nitaachaje? Lakini ulevi uko pale pale. Ngoja niende kanisani. Anaenda kanisani, anakula sacrament, anabatizwa, dhambi iko pale pale. Anasema labda nitoa sadaka nyingi, labda itaondoka. Akitoa sadaka nyingi, anakuta kama vile amechochea. Hataki, lakini afanyaje? Anatenda. Hataki, lakini anatenda. Hataki, anatenda. Hana uwezo. Nikamwambia uwezi. Ndio maana Yesu alikuja. Aliyeweza aliishi duniani akiwa safi, alimshinda shetani kwa mia kwa mia, aliishi maisha matakatifu, alionyesha mfano ulio safi, alishindana na mashetani akayashinda, alishindana na dunia akaishinda. Anaitwa Yesu, anatawala, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Uwezo wake ni wa ajabu. Tunapohubiri anaokoa, tukimwita anaitika, tukisema ponya anaponya, tukisema msamehe anasamehe, tukisema mfungua anafungua. Ametupa amri. Haleluya! Yesu ametupa amri ya kuomba, alafu tukiomba anaitika. Ndio maana unaweza kusamehewa. Alafu atakachofanya Yesu ni kukufinyanga, kukufanya mtoto wake. Hujasikia mwimbaji kufinyanga? Yaani Mungu anakukamata, anakamata moyo wako bila kujua, bila kuona kwa macho haya. Unapokubali tu Mungu kwa nguvu zake ambazo hazionekani. Je, hujaona upepo hapa? Upo hapa, lakini uangalie kwamba huu hapo una rangi gani? Huwezi. Nguvu ya Mungu inatenda kazi hivyo, huwezi kuona kwa macho haya, lakini ukikubali, nguvu inakuja, inabadilisha ule moyo. Ulikuwa na mawazo ya kwenda kaskazini, unaanza kwenda kusini. Ulikuwa unaenda kwa shetani, unaanza kumchukia shetani. Ulikuwa umpendi Mungu, sasa unaanza kumpenda Mungu. Ulikuwa unampenda shetani, unamkataa shetani. Unakuwa na uwezo wa kumkataa, maana Yesu amekupa uwezo. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Ni wale walioamini jina la Yesu, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa nyama wala si kwa nguvu za kibinadamu, waliozaliwa kwa Roho, wamewekwa huru mbali na kuonewa na shetani. Ibilisi hana uwezo kwa aliyeokoka, hana uwezo. Akiniona lazima apishe ende pembeni, aseme hili li brown, hili li brown, hili litawatandika na kofi, piteni pembeni makata. Unaona linakuja, pita huko, litakuumiza. Limejaa Mungu. Lazima shetani akutii. Ndio maana tunaita wokovu. Wokovu maana yake uwezo juu ya shetani, uwezo juu ya pepo wachafu, uwezo juu ya nguvu za giza, uwezo juu ya dhambi na tamaa ya dhambi.
Uwezo juu ya vitisho vya shetani, uwezo juu ya mchawi na mshiri, uwezo juu ya majini na mapepo, uwezo wote wanampokea Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hapa jioni leo yupo Yesu, anataka kupa uwezo, pokea. Anakupa uwezo, fanyika mtoto wa Mungu. Nataka kupa uwezo, fanyika mtoto wa Mungu. Ukifanyika mtoto wa Mungu unakuwa na amri juu ya shetani. Anasema nimewapa amri, Luka 10:19, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, yani shetani, wala hakuna chochote cha kuwadhuru. Ametupa amri Yesu, anasema yatosha, umeteseka mno kwa sababu huna uwezo. Sasa nataka uje akupe amri, akupe uwezo, akupe mamlaka ya kumwambia shetani nenda, aondoke, nyamaza, anyamaze, shh, arudi nyuma, kaa chini akae, kimbia akimbie, lala chini alale, amka amke, haya toka, huyo anakwenda tena kwa haraka, maana Biblia inasema mpingeni, alafu atawakimbia, hutamwona tena. Lakini wewe umemwacha umpingi shetani, anakuleta mawazo machafu, unaendelea kuyafikiri, anaendelea kuleta mapicha mabaya, unaendelea kutazama. Biblia inasema mpinge, huyo ni shetani, anataka pande mbegu mbaya ya uovu, mwisho ujae matamaa kama kahaba. Leo sikia habari za Yesu, geuka, muamini Yesu Kristo. Anataka ingia katika moyo wako, anakurumia, hapendi uteseke, anakurumia, hapendi unyanyaswe. Dhambi ni manyanyaso, ni utumwa, ni kifungo. Kijana mmoja anapenda kumtolea mfano huko Dar es Salaam, kila jioni kama hii anasikia ndani ya moyo wake, ameoa na watoto wawili, anasikia ndani ya moyo wake, nenda katafute binti. Sasa hivi ndio wanarudi kutoka shuleni na wengine wanarudi kutoka kazini, nenda kasema mama fulani, anatoka. Asa lakini mama mke wangu ataniona, kwa anaangalia huko na huko, hayupo huyo, anatoka. Alafu shetani amemwandalia, anazungumza maneno mawili tu, mwanamke amesema amekubali. Hao wanaenda kutenda maovu. Wakitenda maovu tu, akitoka pale anasikia huzuni na hukumu. Hivi wewe kwa nini unatenda maovu? Anaanza kusema hivi, kwa nini tena nina mke? Hivi kwa nini nitapata ukimwi? Kesho sirudii. Kesho ikifika kama saa hii anakuta toka toka, nenda, ndio anarudi sasa. Huyo anatoka, anaenda tena kuvizia, anamwona, anazungumza machache, wamekubaliana. Wale kufanya, akifanya anarudi, anaanza kujisikia hukumu tena. Wewe umefanya nini? Hivi kwa nini nitafanyaje? Anatafuta. Kwa nini? Ni mfungwa. Mfungwa hafanyi alipendalo, hufanya la yule aliyemfunga. Umefungwa na shetani, ndio maana huwezi kuacha, wala huwezi kuacha kangala wala kahaba, wala huwezi kuacha wizi mpaka umekubali Yesu, mpaka umruhusu Yesu. Yesu manake Mwokozi, Yesu manake habari njema, Yesu manake ushindi wa Mungu, Yesu manake tumaini la hakika duniani, Yesu manake jibu la walioshindwa na shetani. Yesu Kristo, Yesu, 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 Yesu. Kila atakayelitia jina Yesu ataokolewa. Leo liite jina Yesu. Leo mwite, ataitika. Anajua hutaki dhambi lakini umeshindwa, na kwa kushindwa kwako ukiendelea, ziwa la moto linakungoja. Japo kuwa watu kuhubiri leo ziwa la moto hawataki, wanahubiri tu utakuwa tajiri, uje utajirike. Utajirike, alafu kitajirike inakuwaje? Kwani matajiri wangapi duniani wapo? Eti uwe tajiri, uje utajiri. Kwani matajiri ni salama? Nimekuambia Sulemani alikuwa tajiri, hakuwa salama. Lakini wako walikuwa matajiri, lakini walimshika Mungu. Akina Ibrahimu walikuwa matajiri, mpaka Ibrahimu akawa na jeshi la kwake, utafikiri serikali, lakini tajiri. Kwa nini? Anamcha Mungu, Ameshikamana na Mungu, kwa Mungu akamtajirisha. Kila alipokwenda Ibrahimu akafanikiwa. Kwa nini? Ameshikamana na Mungu. Maana Mungu ndio salama. Unaweza kuwa tajiri lakini mchawi anakutesa. Unaweza kuwa tajiri, mchawi kila siku anatafuna vitu vyako. Unaweza kuwa mchawi lakini unabugizwa kangara. Unaweza kuwa mchawi unabugizwa bia, alafu nafika utaenda mbinguni huku unasali. Haiwezekani. Huwezi kuchanganya mambo mawili, uchafu na Mungu. Mungu ni mtakatifu, na kila litajaye jina la Bwana lazima ache uovu. Sema amen. Yesu yuko hapa, yu tayari kuokoa, yu tayari kuponya. Alidhihirishwa kuzivunja kazi ya Ibilisi. Alipotembea duniani, wenye shida walimwendea, viwete walipata kutembea, vipofu walipata kuona, wasiozaa walipokea kuzaa, wasiolala salama walilala salama, walikuwa wanaweseka kwa sababu ya mashetani yaliyeyuka walipokwenda kwa Yesu. Walikuwa nakata tamaa walipata matumaini. Hiyo ndio kazi ya Yesu, na ndio tunamhubiri tu, mashahidi wa kazi zake. Tumeona akitenda mambo ya ajabu. Ndio maana tunakushuhudia mwanamke ukubali, tunakushuhudia ndugu kwamba pamoja na fahari yako, lakini uko kwenye hatihati, mwisho wako ni mbaya. Kabla hujafika, mpate Yesu, ataweka kinga na salama ya maisha yako. Hii ndio sababu ya Injili. Injili ni habari njema kukuambia usalama wa maisha yako na kukujulisha tu hatari iliyoko mbele. Kwa hiyo leo Yesu yuko, afyatue kinachokusumbua, akitandike. Mashetani walipomwona Yesu walisema, Yesu, tuna nini na wewe? Tunakujua wewe ni mtakatifu, wala huna dhambi, ndio maana tumeshindwa kukuingia. Maana tulipokuchunguza tukakuta usafi, mawazo yako safi, moyo wako safi, hulaumiwi na mtu yote kwa maovu. Ndio maana tumeshindwa kukuingia. Wewe ni mtakatifu, na tunajua umepewa amri juu yetu kututeketeza. Tunakusihi utuache, tupe muda, mbona bado muda? Kwambia fumba kinywa mtoke, wakatoka. Nyamaza, wakanyamaza. Anaitwa Yesu, yuko kwenye viwanja hivi, anataka ingie kwako, anapiga mlango hodi kwa mlango wa moyo wako. Je, uko tayari kumfungulia? Atakuja vuruge kinachokusumbua. Hata kama ulali utalala leo salama. Hata kama una shida kuzaa utapokea kuzaa. Nilikuwa nakumbuka juzi tumemwomba mtu mmoja alikuwa hajapata uzao, lakini nilipomwomba leo yuko tayari kunyonyesha. Kwa nini? Yesu ni jibu la shida zetu. Tumwambieje hii, tusemeje habari za Yesu? Wakati hautoshi kukusimulia. Yesu ni kila kitu. Yesu ni jibu la kila kitu. Yesu ni furaha ya mtu. Yesu ni tumaini la dunia. Yesu ni jibu la shida za watu. Je, Yesu ni kila kitu. Tusemeje habari za Yesu? Yuko hapa, yu tayari kuingia kwako. Mpe moyo wako, fungua moyo wako sasa. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Najua unamtaka Yesu, wala hutaki madhambi, lakini kwa kuwa huna nguvu, Ibilisi amekung'ang'aniza, umetwika mzigo usio kwako. Wote sasa tuje tujae hapa mbele, tufanye lile aliyeniamuru Mungu. Na kama wewe ni mtu wa Mungu, uje kwa haraka bila kusukumwa. Tukae hapa wote, tujae wote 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 wote, hata mko mbali kwa kiasi gani, tutakusubiri kwa sababu tunajua Mungu amekuleta kwa kusudi. Maisha yako ni ya muhimu kabla ya siku ya kutisha, ambapo Biblia inasema kwamba baada ya kuondoka watakatifu ndipo dunia itabadilika kila kitu. Leo mnalia kwamba uchumi ni mbaya. Hii ni kama hakuna kitu, ni kama hakuna shida. Tunakokwenda uchumi utakuwa mbaya zaidi, hasa wakati watakapoondoka watakatifu, ndipo utakapojua heri ningeokoka, lakini umechelewa. Sogeni, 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 nipate kufanya lile ambalo Mungu ameniamuru nifanye. Wote wote wote, usijitenge kabla ya kutengwa. Najua siku ya kutengwa kwa wanadamu inakuja, ambapo hata ungetaka kukaribia utakataliwa, na tena ile nguvu ya dhambi itakuzuia tu usikaribie, maana mlango umefungwa.
Unapopiga kelele kwa sababu mlango uko wazi na dakika zozote utafungwa. Sogea huku, sogeni huku, wote mlioko huku, naomba mje hivi. Jiona leo tena, funika macho kwa heshima yake. Amekupa macho ufunike ili utafakari moyoni mwako. Je, uko salama kiasi gani? Siku inakuja ya watakatifu kuondoka ghafla duniani, na yeyote mwenye dhambi hataondoka ili akutane na cha moto baada ya kuondoa. Maana Mungu lazima awaondoe kwanza watakatifu, ili hukumu inapokuja kwa dunia wasiwemo wala wasipitiwe. Ndio maana ya kuondoa mapema, na saa hii imekaribia mno. Inawezekana nisimalize hata kuhubiri, Yesu akatokea. Kama si sasa basi usiku au kesho, lakini Yesu yu mlangoni. Mambo yote aliyozungumza kwamba mwisho yatashuhudia kwamba nimekaribia, mtayaona. Mtasikia habari za vita na tetesi la vita, mtasikia njaa na matetemeko mahali mahali. Mjue yu mlangoni. Heri mtu yule akeshaye, yaani anayejitayarisha. Umejitayarishaje kumkutana na Yesu siku ya kutoka duniani? Umejiandaje? Funika macho. Na Mungu ameniamuru niombe pamoja na mtu yule ambaye anasema mimi hapa namtaka huyo Yesu aingie moyoni mwangu afanye mabadiliko. Nimechoka, sitaki madhambi, namtaka Yesu. Sikujua, sasa nimeelewa. Mungu ameniamuru niombe nawe. Wewe usiyetaka kutumikishwa na shetani, inua mkono wako pale ulipo, nyosha mkono wako juu kabisa. Mungu auone mkono huo, maana Mungu huona mioyo ya watu. Anajua kabisa huyu ni mwovu, hawezi kuingia mbinguni. Na shetani anasema huyu tumng'ang'anie asija kaondoka katoka akaenda kwa Yesu. Nyosha mkono wako juu kwa nafsi yako. Na hatua ya pili, Mungu ameniamuru niombe nawe, njoo huku mbele, nyosha mkono, pita mbele, njoni wote, njoni, njoni, njoni wote mnaonyosha mkono, njoo tufanye ile alioniamuru Mungu. Njoni, njoo kwangu, mje, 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 fungua milango, fungua njia, wote mnaonyosha mkono, njoni huku sasa. Njoni, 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 njoni. Watoto wake kulia kwangu, watoto kulia, kulia kwangu, watoto huku, huku, watu wazima hapa, watoto huku, watoto wote huku, watu wazima njoni hapa, njoni, njoni, njoo tujiokoe nafsi yako. Patana na Mungu wako kabla ya siku ya kutisha. Utakapotafuta haitawezekana tena, utakumechelewa. Kwa nini uchelewi? Njoo, pita mbele, mtu wa Tunduma. Jiunge na maelfu duniani wanaomkimbilia Yesu leo. Njoo, njoo, njoo kote huku. Njoo, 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 njoo. Pita, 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 ubarikiwe. Barikiwe, barikiwe, barikiwe. Njoo, njoo rafiki, njoo mama, njoo baba, njoo kijana. Hata kule uliyeko kule nyumbani mbali, na wewe jiandae. Na kwa kuwa uko mbali, lakini kesho wahi uwe hapa. Maana watu wa Mungu wameandaa mkutano kwa kusudi kabisa, kwa sababu ya huruma ya Mungu inayowatesa mioyoni mwao. Maana Mungu hataki mtu aende jehanamu, kwa sababu Ibilisi anataka mwende jehanamu. Wewe kataa, njoo kwa Yesu jiona leo, njoo. Wewe umeumbwa na Yesu, unakataliaje madhambi? Dhambi ni za shetani, unakatalia vitu vya mtu. Mrudishie madhambi yake shetani. We njoo, njoo mwanamke, njoo kijana. Ujana huu upeleke kwa Yesu. Huwezi kujua Yesu anataka kutumia kwa namna gani na kubariki vipi. Mikosi ulionayo jibu lake ni Yesu. Balaa ulizonazo jibu lake ni Yesu. Ili upate kulala salama na kwa salama ni Yesu tu. Bila Yesu umepotea milele, huna faida, ni takataka machoni pa Mungu, unanuka, hufai hata kuitwa mwanadamu. Maana Mungu alimuumba mtu amtambue muumba wake. Wewe unamkataa. Kwa nini umkatae? Si kwa sababu Ibilisi amekufunga, lakini leo amri nimeomba kwenye uwanja huu kwamba asikamatwe mtu awaye yote. Wote wanamtaka Yesu wache, kwa nafasi ni ya kwako, ni ya kwako, nafasi ya kwako, nafasi ya kwako. Funika macho ndugu zangu, barikiwe mliokuja hapa. Alafu funika macho, fuatisha maneno haya kwa sauti yako yote, kama mtu anayejitetea kwa Mungu wake.
Sema, ee Mungu wangu, nimekukimbilia, naomba nisiaibike, maana wewe humwaibishi mtu, bali unamheshimu.
Maana wewe humwaibishi mtu, bali unamheshimu.
Ndio maana umeniletea Injili, umeniita ili nikujue na kushukuru.
Ndivyo maana umeniletea Injili. Wewe nikujue
Na sasa Mungu wangu, naomba unipokee.
sasa.
Nimechafuka na madhambi ya shetani, tangu sasa na yatubu yote mbele zako Mungu, naomba unisamehe, sitaki dhambi tena, naomba unisamehe, nimekutenda madhambi, nihurumie tu Mungu, nisamehe, sitarudia tena, niokoe, niokoe Yesu, niokoe Yesu, nibadilishe, nipe uwezo wa kufanyika mtoto wako.
Tangu sasa Na yatubu yote mbele zako na unisamehe. Sitaki dhambi tena, naomba nisamehe. Owe. Niokoe Yesu, niokoe Yesu, nibadilishe, nipe uwezo.
Wako nitakufuata na kukutumikia
Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu, kwa jina lako Yesu.
Siku zote za maisha
Asante Mungu Baba kwa kunipokea na kunihurumia na kunirehemu na kunisamehe.
Asante Mungu Baba na kunirehemu
na kunisamehe, nisafishe damu, nioshe.
Nisafishe kwa damu ya Yesu, nioshe kwa damu ya Yesu, niwe safi, nipate heshima yako.
kwa damu ya Yesu. Niwe safi, nipate heshima yako, nitakutumikia
Nitakutumikia kwa jina la Yesu. Shetani, nimekukataa na madhambi yako, toka kwangu, mimi si mali yako. Nimeamua kuokoka sasa, ni mali ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ni mali ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Usinifuate tena, marufuku kwa jina la Yesu. Asante Mungu kunipa uwezo na amri juu ya shetani katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru.
Haleluya.
Teremsha mikono yako, weka kifuani kwa moyo.
Katika jina la Yesu.
Teremsha mikono yako, weka mikono yako yote miwili kifuani kwa moyo.
Katika jina la Yesu.
Na kama yuko mgonjwa huko, apite huko nyuma, apite huko mbele. Mgonjwa yeyote, ugonjwa wowote, ugonjwa wowote, Yesu ni mponyaji wa ajabu.
Haleluya.
Anatenda maajabu katikati watu. Tumeona akitenda maajabu, na hapa anakwenda kutenda maajabu sasa.
Katika
Pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Sogeni, sogeni, pita mbele. Mungu abariki, pita mbele. Wagonjwa wote, ugonjwa wote, Yesu yuko tayari kuondoa wote sasa hivi. Kwa sekunde chache atasafisha kila nguvu ya shetani juu yako.
haleluya.
Kuna pepo linalokaa katika kifua chako. Funika macho.
Jina la Yesu.
Ukifika hapa, weka mkono wako mmoja kifuani mgonjwa, na mmoja inua juu. Mmoja weka chini kwenye kifua, mmoja inua juu mgonjwa.
Katika jina
Alafu sikiliza, na nitakuambia cha kufanya. Sema, ee Yesu, asante, nihurumie sasa. Chukua magonjwa yote yanayonisumbua, siyataki, naomba uniondolee sasa kwa jina la Yesu. Asante kunipa amri juu ya magonjwa na shetani kwa jina la Yesu, na kuamuru shetani na magonjwa yako toka kwangu.
la Yesu.
Useme, endelea kusema toka kwangu shetani. Mwambie shetani toka kwangu, niache. Endelea kuomba wakati naomba, endelea kuomba katika jina la Yesu.
Kwa jina la
E Mungu, shusha moto katika uwanja mzima kama unavyokuomba.
miali ya moto. Jina la Yesu aliye miali ya moto.
Miali ya moto ishuke, mashetani, pepo, jini, kuzimu, pepo makata, pepo jini, maimuna, uchawi, ushirikina, nguvu za giza.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come on.
Natupa moto juu yako shetani, natupa moto juu yako katika kifua, pepo iliyokaa kwenye kifua, pepo iliyokaa kwenye tumbo, pepo iliyokaa kwenye tumbo la uzazi, pepo inayosababisha pressure, pepo inayosababisha kisukari, kwa jina la Yesu sikia, na kuamuru shetani, na kuamuru shetani, na kuamuru shetani, toka shetani, chia, toka chia, toka cha kifua, toka cha kifua, toka pepo pressure, toka
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, jina la Yesu. Come on, toka, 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 toka roho toka nguvu za giza, toka nguvu za mashetani, toka nguvu za mapepo, toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka. Waka moto, waka moto.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Jina la Yesu.
Moto juu yako shetani.
Jina la Yesu.
Shetani teketea.
Jina la Yesu.
Teketea, teketea.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Jina la Yesu.
Achia shetani, achia.
Jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu.
Toka, waka moto, waka moto.
Jina la Yesu.
Natupa moto, pepo kilema. Pepo kilema, achia. Achia kilema, achia. Kipofu, kipofu, kipofu. Toka, achia. Toka pepo kipofu. Toka pepo kipofu.
Toka, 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 toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Weka mikono juu wote, weka mkono wachungaji. Kwa jina Yesu na hukumu na kuamuru shetani, achia.
Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu aliye hai.
Achia, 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 achia. Achia, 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 achia.
Jina la Yesu aliye hai.
Waka moto, waka moto. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika Yesu, nguvu zote za pepo kifafa, pepo kifafa, pepo kifafa, pepo aina yote ya nguvu za giza, uchawi, ushirikina, waka moto, waka moto, toka kilema, toka kipofu, toka bubu, toka kiziwi, toka achia,
Toka nje. Toka nje, kipofu. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka. Toka.
Hama kwa jina
toka katika uwanja mzima, na mwaga moto katika uwanja mzima.
Toka ndani, achia. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Toka pepo.
Pepo kisukari achia, pepo kisukari achia, pepo makata, pepo subiani, pepo maruhani, pepo jini, pepo mauti, pepo mauti,
Toka ndani. Hama. Pepo ndani. Toka giza.
Toka, toka, toka,
toka achia, toka jini, chini kuzimu, chini maruhani, chini mahaba,
Jina la Yesu.
toka, toka, toka,
chini maimuna, chini kuzimu, toka achia. Maumivu ya mguu, toka achia.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
Maumivu ya kifua, toka achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia tumbo.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo tasa, pepo tasa na kuapisha, toka achia, toka achia, toka pepo tasa, toka achia.
Kwa jina la Yesu Kristo. Pepo. Toka ndani ya toka ndani ya toka ndani achia.
Achia wazaa watoto, azae watoto wa kiume na wa kike kwa jina Yesu.
Hama ndani.
Usiondoke kama umemwombea, usiondoke, ubaki hapa kwa jina Yesu.
Toka. Tutika kwa jina la Yesu. Funguka uwe mzima, uwe mzima.
Nguvu zote za kuzimu, nguvu zote za pepo, kila mmoja huko aombe.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Weka mkono kifuani.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Huko nyuma kuna wagonjwa hawajapita hapa, una ugonjwa usiojua, weka mkono kifuani kwako katika jina
jina la Yesu.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
la Yesu Kristo. Kwa jina Yesu, toka pepo mchafu, nguvu za kuzimu, uchawi waka moto, nachoma moto uchawi wote, uteketee kuzimu, teketea, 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 teketea uliyekaa mgongoni, teketea, teketea, wewe uliyefunga tumbo, toka achia tumbo,
Katika jina la katika jina
jina la Yesu,
toka achia miguu, toka achia kichwa, kichwa kisichopona, na
Baba,
hama ndani.
kuapisha cha kichwa, funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka uende kwa jina la Yesu Nazareti. Toka nje. Toka nje. Hama achia mwili.
Toka kwa jina la Yesu aliye hai.
Nguvu zote za kuzimu toka, achia, achia mwache kijana, funguka mwache kijana.
jina la Yesu aliye hai,
Roho zote za mashetani, pepo mashetani, pepo presha, pepo kisukari, toka juu ya mtu huyu.
Kwa moto. Yesu akukemea.
jina la Yesu aliye hai,
Pepo aina yote, ugonjwa wa moyo, wewe unaendesha moyo haraka haraka, toka achia,
jina la Yesu.
Yesu aliye hai.
toka achia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Geuza hii kamera za kugeuka, unaweka spika tena inaelekea wapi? Katika jina la Yesu, nguvu zote za pepo chafu toka juu ya mtu huyu. Acha, acha kifua chake, acha, acha mtoto huyu, toka nje, toka nje. Haya, achia, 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 achia. Na washa moto juu yako pepo, achia, achia, achia miguu, achia kiuno, achia mifupa, toka jini kuzimu, toka jini, jini kuzimu, jini mauti, jini mauti, jini mauti, jini mauti, toka, mwache huyu, achia kifua chake, achia tumbo lake, funguka, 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 uwe mzima,
Toka katika jina
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
uwe mzima.
Pepo mtesa mwili.
Nguvu zote za ushirikina naziteketeza kwa moto, zikuachie.
Toka ndani. Hama achia mwili. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu kuangamize.
Wewe uliyeng'ang'ania kwenye moyo, achia moyo.
Teketea kwa moto. Teketea kwa moto.
Haya, achia.
Teketea kwa moto.
Uliyekaa kwenye kichwa, achia.
Tutika kwa jina la Yesu Kristo.
Uliyekaa kwenye utosi, toka, achia,
Na kuapisha kwa nguvu ya msalaba. Toka ndani.
toka, achia, funguka.
Toka achia mwili huu.
Vifungo vyote achia kwa jina Yesu.
Toka achia roho hii. Katika jina la Yesu. Vifungo vyote.
Funguka uwe mzima kwa jina Yesu.
Hama, funguka uwe mzima. Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Funguka uwe mzima kwa jina Yesu.
Funguka uwe mzima. Toka pepo mchafu.
Funguka uwe mzima kwa jina Yesu, uwe mzima.
Katika jina la Yesu wa Nazareti uwe mzima.
Wote tuseme amen.
Amen.
Piga makofi Yesu Kristo kwa nguvu.